Siku moja kabla sijatambulisha rasmi au kuanza rasmi mradi wangu wa Kigamboni Kimbiji wa viwanja vilivyopimwa square mita 400 kwa bei ya milioni 2. Niko kanisani kwangu ambako pamenilea, KKKT Sinza Kumekucha. Hii ni nyumba ambayo imenilea. Kwa hiyo nimekuja kanisani kwa ajili ya kuweka wakfu mradi wangu na kuuzindua rasmi KKKT Sinza Kumekucha. Karibuni sana, stay tuned. Tarehe 17 kesho kutwa tunaanza mambo.
Ukiingia kwangu nina uzima. Uso wake Yesu aliye sura yake Mungu umeingia kwangu, minang'ara. Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu, minang'ara. Umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu, umenifanya ning'are, Yesu.
Mimi ni muongeaji lakini kuna utofauti. Nadhani wengi wenu sura hii sio ngeni kanisani. Sio ngeni, sio kanisani, hadi kwenye mitandao. Kwa jina naitwa Remus. Ila niende tu kwenye pointi ya msingi ili niokoe muda, maana tupo kwenye neno. Mimi ni mmiliki wa kampuni inaitwa DalaliMwanamke. Kwa hiyo tu Instagram DalaliMwanamke, mimi ndo mmiliki na ni kampuni sasa hivi. So far nimeanza kusali Sinza toka mwaka 2010. Sinza imenilea toka nikiwa sijulikani, yani sio kitu, mpaka nimekuwa kitu. Mimi ni muumini mkubwa sana wa fungu la kumi. Yaani fungu la kumi mimi ni muumini mkubwa sana. Nikikaa na watu wanasema, wewe unatoa fungu la kumi kweli kwa muonekano wako tu? Naambia yeye, huyo ndio uganga wangu. Kwa hiyo nilikaa na discuss na Mungu. Hii sadaka mavuno naisikia kila mwaka. Fungu la kumi nilikuwa nimeshaijua vizuri. Ila mavuno nikahisi huwa nakosea kutoa. Yaani mimi nilikuwa nishazoea kufika mavuno naeka tu hela kama watu wengine, bahasha ikija ili kigaiwa. Ila this time nikasema kama watu wanaleta mbuzi, wanaleta sijui ndizi, kuku, manake ni biashara zao. Na mimi kwenye industry yangu ngoja nifanye kitu kwa ajili ya Mungu. So far nikaamua nina mradi wangu ambao ninauanza hivi punde Jumanne wa viwanja 50 Kigamboni Kimbiji. Nikaona kuna juzi sikutoa sadaka, nilikuwa nasubiri nimalize maandalizi ya ninachokiandaa. Kuna mradi, kuna gharama na kuna vitu vingi watu wanafahamu. So far nimemaliza, nikamfuata kwa mchungaji. Nimewish kwenye vile viwanja 50 kanisa liwepo. Kanisa liwepo. Kwa hiyo nikaona nitoe viwanja viko 50, kila kiwanja ni square mita 400. Wasiojua square mita 400 wengi mnajua miguu 20 kwa 20. Kwa hiyo nikaona nitoe viwanja viwili kwa ajili ya kanisa ambao ni square mita 800, yani 40 kwa 40. Kwa hiyo alafu kingine kimoja nikasema madhabahuni tunataka tuwatunze sisi. Sisi ndio tunawatunza, tunakuja tunasema matatizo yetu ofisini, wanatuombea, tunabarikiwa. Kwa hiyo nikasema mchungaji Munanka amefanyika baraka sana. Amefanyika baraka sana. Yaani mwezi wa 12 Januari kuna sala tulifanya hapa ya kuombea mwaka kuvuka. Mnakumbuka? Unaandika unachokitaka kwa mwaka huu. Mimi nimeandika vitu viwili tu vikubwa, lakini viwili tu. Hivyo vitu kwa neema ya Mungu nilivimaliza mwezi wa 4. Yaani mwezi wa 4 nilikuwa nishamalizana navyo, nikasema kumbe mimi sio wa kuandika vitu viwili Ni mtu wa kuandika 14. Sasa kama mwezi wa 4 nishamaliza shughuli na naona ninakuja namtukuza Mungu, wewe bora ni. Kwa hiyo nikasema kiwanja kimoja ni nimpe baba mchungaji. Kwa hiyo niliongea na baba mchungaji juzi, nikajaribu kuelezea, nikasema unapoleta vitu kama hivi, issue za viwanja ni issue ambazo mnafahamu nyingi ni migogoro, nini, ni kitu ambacho mimi mwenyewe kama kampuni yangu, mimi ndo mmiliki mwenyewe na mimi ndo mwenyewe. Nikasema kabla sijaanza kuposti kuuza huko, so far ningemaliza sababu nina upako. Ila nikasema sababu wananijua mtandaoni, ningemalizia ngoja niwashirikishe na washarika wenzangu hao wanaogawa. Huyo dada mnayemuona huyo ni administration officer wangu huyo. Nina vijana Wanagawa peperushi hivyo mtakuwa mnavisoma. Vina maelekezo mengine ambayo watawasaidia kwa watakaohitaji. Kwa hiyo kesho ikinipendeza nitaalika ofisini kwangu Makumbusho kwa ajili ya kuwapa mikataba na vile vile kuwapeleka kwenda kuwaonyesha viwanja ambavyo nimewapa. Nashukuru sana jamani.
Sadaka hiyo.
Mchungaji anasema 800 haitoshi. Naongeza viwanja vinne kwa kanisa.